Halo ndugu wakulima, kampuni ya SeedCo tunayo mbegu nyingine inayofahamika kama Simba. Kumbuka kampuni ya SeedCo majina ya mbegu za mahindi yamepewa kutokana na wanyama. Ukiachana na mbegu aina ya tembo, tunayo mbegu pia inayofahamika kama Simba, na kitu kizuri kwa upande wa Simba ni kwamba tunazo Simba za aina mbili. Tunayo Simba ambayo yenyewe mahindi yake yanakuwa ni meupe ambayo inafahamika kama Simba namba 657. Simba namba 657 hii inalimwa maeneo ambayo yanapokea mvua za muda wa kati, zile mvua za wastani, japo pia inaweza ikalimwa maeneo ambayo yana mvua za muda mrefu. Sifa kuu za Simba namba 657 ni kwamba kwanza kabisa ina tabia ya kubaki na ukijani, yaani ukilima Simba namba 657 mpaka inakomaa inakuwa bado ina majani yake yanakuwa bado yamebaki na ule ukijani. Hii tafasiri yake ni kwamba baada ya kuwa umevuna mahindi yako, maanake ni kwamba unaweza ukatumia yale majani kwa ajili ya kulishia mifugo. Lakini kitu kingine kizuri kuhusiana na Simba namba 657 ni kwamba mavuno yake kwa ekari moja, ukilima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, unaweza ukapata mpaka gunia 45 kwa ekari moja. Na ukiachana na Simba namba 657, tuje kwenye Simba namba 608. Hii bwana ni mahindi ya njano. Wakulima wana uhitaji sana na mahindi ya njano na SeedCo imesikia kilio chao. Hii Simba namba 608, Simba namba 608, kumbuka hii ni mbegu ya njano, na mbegu hii bwana inafaa sana kwa wale watu wanaolima mahindi kwa ajili ya kuchoma. Hii mbegu ni tamu sana. La muda wa kukomaa hii ni kati ya siku 120 na kuendelea, kutegemea na joto la eneo ambalo utakapokuwa umelima mbegu yako. Lakini kwa mkulima ambaye anataka kulima ili avune mahindi ambayo ni makavu, aidha kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya kulishia mifugo, mbegu hii inaweza ikakupa mpaka gunia 45 kwa ekari moja. Kwa hiyo ndugu mkulima, bado tunasisitiza ukitaka kupata mavuno mengi, ukitaka kufanikiwa, inabidi ulime na SeedCo, na ndiyo maana kauli mbiu yetu inabaki pale pale kwamba mavuno bora huanza na mbegu bora, na mbegu bora bwana zinapatikana SeedCo Tanzania pekee. Karibuni sana ndugu wakulima.